Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya kuzungumza kitu chochote hapa, huwa sisimami kwa kuwa huyu ni mwalimu wangu, la kuna ambao aula zaidi naye ni mwenye hafla kama hii ni Ustadh Said Saleh, huwa ndio anamrishao nizungumze. Kwa sababu hiyo huwa sina uweza wa kupanga mtu wala kuni kitu kingine mpaka kwa amri yake mwenyewe. Afwan, hiyo ni pengine itakuwa ndia mzuri ya kufahamisha ile maukifu namna yaliyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumedirikana tena mara nyingine, alhamdulillah, baada ya kupitiwa na mwaka kwa hauli ya shekhe letu murabbina Alhabib Said Hassan bin Ahmad bin Habib Saleh Jamalilail. Alhabib Said Hassan bin Said Ahmad Badawi, yeye amezaliwa hapa Amu na mama ambao una asili ya Amu na una asili ya Nde, ambao ni Muamu na ni aila ya makhatibu, na babake ni mwenye Badawi. Mwenye Badawi ndio babake Alhabib Said Ali Badawi, ni babake Said Muhammadini, ni babake yeye Alustadh Said Hassan Badawi, ni babake Ustadh Mzee Mwenye, babake Said Hussein Badawi, ni babake Said Ahmad Badawi mwenye baba. Na upande wa mamake yeye hudirikana na mashekhe zetu, yeye na Alustadh Said Ahmad Adnani Al-Ahdali ni mama mmoja na Alhabib Said Ali bin Said Muhammad Adnani Al-Ahdali, na yeye alioa wake wawili, mmoja wa kwa Habshi na mmoja alioa ule kwa upande wa mamake makhatibu, naye ni ndugu yao kina Alustadh Harith. Akazaa kijana akawahi kupita, lakini kwa upande wa Alhabshi ndio alomzaa kijana chake mkubwa kwanza ni wa kike ambao ni mamake huyu Ali bin Said Salim Al-Husaini bin Said Muhammad Al-Husaini, mjukuu mwenye wanana, na kisa ni Said Ahmad Badawi alimzaa ina la babake, kisa ni Said Saleh bin Said Hassan Badawi. Hawa ndio jana zake. Hiyo hatuelezi kwa tafsili upande wa kusoma na wanafunzi wake, tutaeleza nawahi nyingine. Hiyo tutakuzungumza mabadiliko ya Amu katika elimu. Amu ni ilmu na Amu na elimu, ilmu iko zamani Amu. Hapa kuna aila ya Almaawi na aila ya kina Sheikh Abdullah bin Sheikh Ali bin Khalid. Sheikh Ali bin Khalid ilikuwa kuna aila baba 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 mpaka wazee 14 wanazuoni wote. Aila ya Almaawi ilikwenda mpaka imesikilia takriban kuzaa kijana kijana mpaka wote, kijana amemzaa baba amemzaa kijana na kijana amemzaa mwikua mpaka 12, wote ni sanadi ya ilmu, ambao kituo kikubwa chalikuwa ni msikiti hunu wa Mnalalo. Ndio mashekhe wengi wamesoma msikiti wa Mnalalo. Hapa mwenye masabu mmesoma Mnalalo kwa Sheikh Muhammad, Sheikh Abubakar Mwenyikai amesoma kwa babake Sheikh Muhammad, Mwenye Alawi amesoma kwa Sheikh Muhammad. Kwa sababu hiyo ni elimu iko. Na Habib Saleh alipokuya akasoma ule ule kwa Mwenyikai, na baada ya kufa akasoma kwa Sheikh Ali. Sasa Habib Saleh alipokwenda msikiti wake Riadha, naye akafanya dori lingine la elimu, akafungua alqismu dakhili, kuweka vijana kusoma elimu kula hapo wa muini na wa safari. Kukawa kuna qismu dakhili ya watu wanafunzi kula hapo na kuishi hapo na kusoma hapo wa muini na safari. Hili ni dori lingine lilobadilika elimu katika moyo wangu. Kisa alipokuwa Mwenye Badawi, kukawa Alhabib Said Ali Badawi kijana chake akatakikana Mombasa kwenda kusomesha Madrasatul Falah, akasomesha kisa akarudi Amu. Aliporudi Amu akawa amekuwa watu wa Amu nao wakamwendea Mwenye Badawi na wao wataka madrasa mwenye kusomeshewa. Alhabib Ali Badawi ndo kafungua Madrasatun Najahi, ikawa ni imefunguliwa Madrasatun Najahi. Sasa tukirudi kwa huyu sahibu tarjama ambayo yeo naye dori lake ni lipi? Yeye naye Madrasatun Najahi aliibadilisha sampuli nyingine. Alipoingia yeye alifanya mabadiliko mapya, alifanya injazati zake nyingi katika Madrasatun Najahi, kwa sababu yeye kimaumbile yake yeye alikuwa ni mtu alipoaina muthaqaf. Muthaqaf ni mtu mwekevu, ni mtu hodari. Kwa sababu hiyo alikubaliwa na ndugu zake kwa kwamba fahamu yake alikuwa nkali katika ilmu. Alisoma kwa kufahamu upesi. Baada tu kufa babake akawa amezekwa lugha kwamba mwanachuoni, kaingia kusomesha kituo cha mwanzo, alisomesha Riadha, somesha alasiri, kasomesha magharibi, darasa la mwenye dini kamwatia yeye. Kisa akazunguka kwenye msikiti kausomesha Raskopo, Sheikh Biladi, ambao Sheikh Biladi ndio mpaka leo limebakia darasa kama lile. Kashiriki madaris ya Amu, msikiti wa Pumwani alipofungua nduye Said Ali bin Said Muhammad Adnani, na yeye kashiriki. Said Ali bin Muhammad Adnani alipoondoka kaligurisha msikiti wa Pwani, kwa alikuwa huko, alikuwa katika wakwea zake ni Ami Ali Abdurrahman, ambao kwamba babake walimu zetu kina Ustadh Muhammad Ali Khatibu, akawa ndo nalo pia darasa hili liko mpaka leo. Sasa katika nishati zake zilizoingia alizofanya, kwanza tafsiri ya Qur'ani. Tafsiri ya Qur'ani zamani yalikuwa madarasa ya tafsiri husomesha shekhe tu mmoja toka mwanzo mpaka mwisho. Aliposikilia zamani zake na akaona kwamba huwa una na wanazuoni wa ndani wake, alifanya darasa la adarsu thulathi la kusomesha watu watatu, mmoja akisomesha tafsiri ya Qur'ani, mmoja kifungu kingine cha maudhu, nao pendelea kueleza ahkami za kidini, za swala, za saumu, za hija na kila tekanazo maongozi ya kidini. Na akaeka na kifungu cha tatu cha sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo ni moya katika injazati zake, alibadilisha darasa kwa upande huno. Alipoingia Madrasatun Najahi alikuya na fikra ya kusomesha lugha kama fani. Zamani wanazuoni wa Amu wote lugha ya Kiarabu walikisoma kwa njia kusoma zitabu za madihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma Barazanji Nathri, Barazanji Nadhmu, madaihi, zitabu za madihi, kula zitu. Mashekhe wengi ukisoma tarikhi yao wamenakili kusoma madaihi, na lengo lake ni tausia, kuikundua katika lugha ya Kiarabu. Sasa yeye kitu kipya alokifanya ni hiki, akaitia lugha kwa nguvu.
Mpaka wanafunzi kwa hunena Kiarabu, na jopo le ambao lalotoka wakati ule ikawa ni jopo la wanazuoni, ndio dori la kina Al-Ustadh Muhammad Sharif Saidi, kina Dr. Ahmad Khatibu, kina Sheikh Umar Abdullah Kirume, kina Sheikh Ali Khamisi, Abdullah Khamisi. Kwa sababu hiyo ndio wanafunzi walotoka baada ya nahdha kama hii. Ikaenea kwa kwamba yeye manake ndio amezotia lugha ya kusomesha lugha ya Kiarabu kama fani katika Afrika Mashariki mzima. Hakutosheka kutia lugha tu, akatia na zitu zipia ambao hazikuzoewa kusomeshwa katika madrasa za kidini, nayo ni tarikhi, kauni na jiografia, ambao zitu kama hizi ni zitu za maarifa kwa jumla. Sasa alikuwa talibu wasomao wa kimadrasa ni kusoma zitu za kidini kwa aina la kidini tu. Kwa sababu hiyo sasa akasomesha hini na jiografia, akasomesha kwa daraja kubwa, mpaka waliosoma wale wakubwa wa zamani wote wasoma wajua yule ule namna gani ulimwengu na nazungukao masala, mpaka kupata yua, mpaka kupata kila kitu kwa namna kwamba manake ndio akaisomesha jiografia. Asomao ule madrasa awe hakuna tofauti kwamba lao hakusoma masomo ya kilimwengu ayayua masomo yale yale. Ni akatia na fani nyingi. Kwa ufupi, akatia lugha ya Kiarabu, akatia ulumi za kisasa kama hizo tulizonena. Kisa yeye ndo mwanzo alifanya harakati katika watu wazima pia wasome lugha ya Kiarabu, akafungua katika Nadi al-Arab, wakawa watu wazima wasomeshwa lugha ya Kiarabu kwa namna ya ule ule, mpaka kuweza kuhifadhi, kuweza kusoma khutba ya Kiarabu na wao watu wazima mahamali. Na hili mpaka tumemwona sisi mmoja ni Sheikh Salim Aqida, siku ya maulidi yake alikisoma khutba yake ya Kiarabu alosomeshwa na mwalimu wake ni yeye mwalimu wetu Al-Ustadh Said Hassan Badawi. Kisa yeye vitu zipia alizifanya ni kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu kusoma maulidi majumbani, misikitini, ikawa ile siku ya kuzaliwa ndio akaweka maharajanati ya kwamba watu wazunguke mji mzima kuonesha kushashia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 12. Yeye ndiyo pia aliweka kusherekea mwaka wa Hijra ili kuonesha tarikhi ya Kiislamu ikizunguka mwaka wa Hijra, ili kuonesha kupa hitimamu ya kusherekea, na akatunga Hijra hasa kueleza kitabu cha Hijra kila amezofungamana na Hijra, ambao ni kitu kimoa mmoja katika wageni alokuya akaiona akapendezwa sana, akapenda kutaka kukitukua kitabu mtu wa Yaman. Yeye ndio katika upande wa dawa, wazee wake walikuwa matabibu wakubwa toka Habib Saleh, mwenye Badawi, mwenye Darusi, matabibu wakubwa. Dawa walikuwa hawakuzipa maina, dawa ilikuwa ni dawa ya sufuriani, dawa namna ile, ilikuwa hakuna dawa aina maalum. Yeye akazua maina na yale maina yakawa ni ajabu, yafanana nayo na kile kitu kwa ukamilifu. Akiamkua musakin ni maanake ukinwa ikiwa ni kitwa nini kitatua pale pale. Mutfi ni ya zima joto la ndani ya mwili, kwamba muhallil ni dawa ya kitwa kubwa. Hapo kulikuwa dawa za tamu hizi, yo sisi pia tumeshindwa kuzifanya sababu tamu, sukari hiyo ndio kitu kikubwa, na dawa kwetu ni kuna uswahili wa mpaka ziweze kufanyika, maanake hupikwa mara mbili, zikapikwa mpaka zikamaliza, kisa ikawa nkutia mrabani mara ya pili. Sababu hiyo hatufanyi tena sisi zote dawa kama hizi, ilhali tutaziua, tumefundishwa kwa sababu ya ugumu wake na taabu yake, na kwamba twaishi Kiswahili kwa kufuata zile zile miondoko ya wao wazee, kwa maanake tiba haikuwa ni kama madawa kwamba ya kuandikiwa kima kikubwa. Hili ni kitu kimoya Ambao kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amempa kipawa kama hiki, na ni mtu alotunga zitabu zingi sana, ambao nukta kama hii alikuwa wengi hawezi. Kwanza kuna zitabu kama hizo zitabu za lugha ya Kiarabu zilizoandikwa kwa ukubwa mpaka watu zikawasababisha kutoka wanazuoni, kama hizo jiografia zilizoandikwa kwa ukubwa tumezikuta sisi kisa kwa kuwa hakuna ndia ya kuhifadhi kitabu. Kila kitabu kikiingia mahala mara moja kizengia kimepotea. Toka kufungua Badru tu zitabu tuliziweka kwenye kabati, walimu wakizitumia mara huzengewa. Kitu chochote kitembea kwenye mikono na kwa kuwa hakuna kingine, ndia kupotea ni nyingi. Kwa sababu hiyo ametunga tafsiri ya Qur'ani juzu ya kwanza amewahi kumaliza. Ametunga katika samiyat kitabu ankuwa Najahul Irshadati ila Tauhidi wa Samiyat, katika masala ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunga Fawhul Warda fi Nahji al-Burda kama mpangilio wa Burdai. Ametunga kwenye Hamzia, nayo ndio hiyo alikuwa Hamzia ametunga katika kipindi cha mwisho mwisho, ikawa sasa ampa mwanafunzi kuisoma darasani, kila kitunga mlango ufanya namna hiyo, ikamalizika. Lakini yeo mmeiuliza pia, manake ni kwamba haikuwahi kuhifadhiwa, kwa sababu hiyo vitabu zingi zake amezitunga zimepotea. Na ametunga kasida nyingi za Kiarabu ziko hizo amezikusanya mwalimu wetu Ustadh Ahmad Mansab, na amemkusanyia tu zingi tungo zake za Kiarabu. Ustadh Ahmad Mansab ndiye amefanya kazi. Na zitabu za kimadrasa kama hiyo lugha ya Kiarabu, tarikhi al-kauni, jiografia na hesabu. Katika hesabu ametunga hesabu ya taksit, hesabu ya nisba, mulaqatu tariqi ambayo ilikanao kwa lugha ya hiwar katika nidhamu za kisasa, tarikhu sharqi Afrika ya kueleza Afrika Mashariki yote ametunga, kisa cha hijra, kisa cha Israi na Miraji. Hizi ni katika tungo zake kwa lugha ya Kiarabu. Na uhodari wake kwa vitu zingi likiziua, liua lugha ya Kiarabu, liua lugha ya Kizungu. Alipohitajia kwa kupambana mara nyingi mambo ya kidini na mara mtihani kuitwa na nidhamu za kiserikali, kabidi akasoma kanuni, akaiua kutetea haki za Kiislamu wakati wa sharia alipokuwa taka watu kubadilishwa ina aliamkulie kitambulisho kiandikwe cha kwa mama. Ni mmoja aliosimama maukifu makubwa katika kutetea. Ni mtu alikuwa alipoinukia na wale waliomuona kwenye uzee mtofauti, hata wengine tukieleza zitu walikuwa wakifikiria uona hakufanya. Alikuwa yeye ndio wakati wa ubarobaro wake wa kuinuka, hamasa yake, jambo lolote la dini likitokea alikuwa hashi kulizungumza. Na wakati huo alikuwa ni msikiti wa Juma mkubwa, na kulikuwa kuna wanazuoni wakubwa wote, yeye ndo alikuwa akiinuka akieleza. Hizi ni mukhtasari, kwa sababu kuwa mwenyewe Ustadh Saleh ataka kila ukifanya ataka ufunguzi zaidi, ndio hiyo na ndio hiki kifungu. Sasa Sheikh Ali aliniambia kuhusu mgeni kwa huyu Sheikh Abakar. Sasa mwenyewe ni Ustadh Saleh, lakini pengine kwa yeye asikia na wewe umetoka mbali,